Icon katika website ni picha ambazo zinaweza zikatumika mbadala wa maneno. Website pekee ambayo inatoa free hizo icons inaitwa Font Awesome Icons, ambayo hiyo website kama hapa inavyoonekana ina icons mbalimbali kama zinavyofanyeje zinavyoonekana. Kuna hizi hapa, unaweza ukatumia yoyote. Hizi zote ni option. Kwa mfano hapa chini kuna brand icons, hizi hapa GitHub, Android hivyo. Kwa unaweza ukaja ukasoma huku chini ili uweze kujitumia, na huku chini unaweza ukasoma instructions zingine namna kuzitumia hizo hapo Font Awesome icons. Kwa hiyo namna ya kudownload, nenda hapa kwenye search, andika Font Awesome, nenda kuchagua hapa suggestion Font Awesome, click hapa link Font Awesome. Ikifunguka hapa kuna sehemu mbili, huku juu utaona kuna hizi hapa option, kuna icon document, lakini unaweza ukazisoma kwa baadaye kwa faida yako. Hapa chini kuna sehemu mbili, kuna start for free na get more with pro. Sisi tutende hapa ku start for free, uta click. Ukisha click utaletwa kwenye hii hapa page, enter your email. Hapo utaandika email yako ambayo itapokea kit ambayo itakuwa imecontain. Then utakuja hapo uta click hapa, check hii hapa sehemu. Alafu njoo hapa sasa click send kit or embed code. Au kama tayari ulikuwa tayari umeshajisajili unaweza ukaja ukaklik hapo already have an account sign in. Lakini sisi kwa sababu ndo tunaanza tutaklik hapa kwenye send kit embed code. Baada ya kuklik utaletea hapa check email, check your email. Kwa hiyo inabidi uende moja kwa moja kwenye email yako, au kama ukifungua email haujapata chochote utaklik hapa resend confirmation email. Baada ya kufungua email nenda kwenye inbox, kisha click inbox utakuta hapa kwenye upande wa message kama hapa mimi zinavyoonekana hapa Font Awesome, click hapa utakutana na hii hapa interface ambayo inakwambia finish setup your account, click. Baada ya kuclick hapo utaambiwa choose a password, utaandika password unayotaka. Mimi nitachagua hizi hizi ambazo nimekuwa suggested na Google, kwa hiyo nikachagua hapa use strong password. Baada hapo click hapa set password and continue. Baada hapo utajaza taarifa zako, utajaza jina la kwanza, mimi nitaweka autofill Rajabu Ismail. Your first use Font Awesome, utaandika hapa kama ni mwaka gani ambao ulianza kutumia Font Awesome, au unaweza ukachagua hapa haven't used yet. Baada hapo utaandika lolote hapa, kwa mfano aina ya namna ya kuandika hiyo icon. Kwa mfano hapa andika far rocket, na unaweza ukaandika ukaacha blank. Click hapa let's go. Utaletwa tena kwenye hapa page. Huku juu kuna hizi hapa free styles. Hizi hapa ni za bure ambazo hazina malipo. Hii hapa ni mpaka ulipie ndio uweze kupata. Click hapa kwenye free styles. Ukisha click hapa chini utakuja ku click next. Baada ya ku click next, click tena hapa kwenye easiest ambayo hii hapa ni free. Hizi zingine zote ni pro, self host, package manager na for desktop. Click hosted by us. Ukishafika hapa kwenye kipengele cha domain name unaweza kaandika domain name ambayo unataka utumie kwa ajili ya hizo hapo font, au unaweza ukaacha kama hauna domain name au hauna website. Utakuja utaklik next, kama unaweza ukajaza ukaacha hivyo hivyo. Click next. Baada hapo utakuja hapo utachagua utaklik make my kit. Utaletwa kwenye hapa folder, kwenye hapa page tena. Click hapa kwenye download. Sisi hapa tutachagua free for website building. Click hii hapa free for web. Baada ya kuclick itakuja ita download moja kwa moja. Njoo huku kwenye sehemu ya download, au unaweza moja kwa moja ukaenda kwenye download folder kwenye computer. Ukisha download, right click, nenda kwenye extract here. Hapa litakuja hili hapa folder ambalo ndani yake ndo litakuwa na content. Copy content zote au unaweza ukakati. Nenda sehemu ambayo umeinstall Sublime Text Editor ambayo ni htdocs huku kwenye local disk C. Chagua project kama una project zaidi ya moja, mimi nitachagua hii hapa. Hapa unaweza ukatengeneza folder lolote ile, mimi nitaandika tu icons, ambapo unajua ile hapa ni folder ambalo limecontain Font Awesome icons. Paste. Baada ya kupaste, nenda kwenye Sublime Text Editor ambayo ndo project yetu HTML. Hasa hapa kidogo nisikilize kwa makini namna kuzitumia hizi hapa Font Awesome. Kwanza kabisa hakikisha umelinki faili la icon kwenye faili la HTML lako, I mean kwenye ile hapa faili. Unaona? Kumbuka hili hapa ni la CSS ambayo tumeandika link kona kwenye Font Awesome, na penyewe inabidi tu link hizo icons. Utaandika to link. Alafu hapa sasa utaenda kuandika h reference. Hapo utaenda kuchagua sasa location ambazo umeweka ile hapo faili ambalo limecontain icon, ambazo sisi icons zetu zipo kwenye hili hapa folder la icons. Kwa utaandika icons, alafu utaandika forward slash au mkwaju. Fungua ile hapa folder. Humu ndani unaona hizi hapa kuna folder hizi mbalimbali, CSS, JavaScript, hizi zote ziache kama zilivyo.
Wewe fungua tu ili hapa folder limeandikwa CSS, hili ndio uliweke hapa CSS. Sasa ndani ya folder la CSS kuna vitu tena, ngoja twende kufungua. Ndio kuna hizi hapa files. Umeona? Hizi files zote wewe achana nazo. Chagua ili hapa all.min.css. Kwa unaweza ukaklik kama una rename ili uweze kulikopi uje kulitumia moja kwa moja. Nitakuja nitaliweka hapa. Hakikisha hii hapa path unaiandika vizuri ili ionekane. Path yani direction au location ya file unaandika vizuri. Ukiandika tofauti na hivi haitaonekana au icons hazitaonekana kwenye project yako au kwenye website yako, hivyo utaanza kuhangaika. Sasa baada ya kuweka hii hapa kulinki file hapa, namna ya kuzitumia hizi hapa icon. Hizi icon tunazitumia kwa kutumia class. Kama unakumbuka kwenye tuna class, tuna ID. Kwa hapa tutatumia attribute ya class. Cha kwanza inabidi uandike i. Hii hapa i ndio inatumika kwa ajili ya kutumia hizi hapa icon. Humu ndani ya maneno, I mean ndani ya hizi hapa i, unaweza ukaandika maneno yote ambayo kwa hapa hii manake ni italic, yani maneno ambayo yamelala, lakini kwa kipengele cha icon hatuhitaji kutumia. Kwa humu ndani hii hapa i tag utaandika class. Hii class utaipa jina sasa kulingana na icons. Hapa kidogo naomba unisikilize. Kuna icon ya aina tatu. Ngoja tuandike kwanza, kuna namna ya icons ambazo zinakaa na aina za icon. Ngoja tuandike namna kwa hizi icon ni za Font Awesome. Kwa hapo utaandika FA, utaacha nafasi, alafu FA dash jina la icon ambayo naitaka. Kwa mfano mimi naweza nikaandika heart. Nikiandika heart hapa utatokea moyo. Huu moyo kama unavyoona unavyoonekana. Hii hapa ni icon. Naweza nikaongeza size au nikaiacha kama ilivyo. Kwa unaweza ukatumia CSS style kwa kuongezea hapa neno la icon, font awesome icon, ili uweze kuzistyle, au unaweza ukazistyle ndani ya inline humu. Kwa hapa kwenye fa tumeandika FA, lakini kuna aina tatu hizi hapa za Font Awesome. Kuna Font Awesome brand. Kama ni brand, I mean brand yani taasisi yoyote ambayo inafahamika duniani unaandika B, Font Awesome brand. Kwa hapa nikiweka brand afu nikaweka B, hakuna brand ambayo inaitwa Heart duniani, lakini unaona hapa kinaonekana hiki hapa kibox. Kwa brand yote ambayo unaweza ukaitumia inaweza ikawa Facebook, itaonekana brand ya Facebook, okay? Au inaweza ikawa Twitter, ukiandika Twitter kitaonekana Twitter. Kwa hizi hapa ni Font Awesome kwa ajili ya brand, tukapata icon ya YouTube. Hasa hizi hapa icon tunaweza tukafanyeje? Tunaweza pia tukazistyle. Unaona, tunaweza tukazistyle kwa kuongezea tu hapa style attribute ambayo mimi natumia inline style. Naweza nikaandika tu labda color. Kumbuka hizi hapa Font Awesome zenyewe zinakuwa detected kama rangi, I mean kama maneno, sio picha. Kwa hiyo ninatumia style CSS style tu ya color kama kawaida. Kwa rangi hapa naweza nikatumia green, ngoja niandike tu kwa maneno. Kwa hiyo itatokea background color ambayo ni nini? Ni green. Alafu naweza au kwa sababu ni YouTube naweza nikaandika labda dark red. Sio kuna dark red, okay. Hii hapa naona itatokea icon kama YouTube. Pia naweza nikaandika labda font size, unaandika tu font size, labda nikaandika 35 pixels. Unaona inafanyaje, inaongezeka. Hivyo ndo namna ya kutumia nini hizo Font Awesome. Kwa hiyo unaweza hata ukaongezea icon nyingine, labda ni kwa ajili ya home, unaweza ukaandika hapa home Font Awesome ambayo tu ni ya kawaida, Font Awesome home itaonekana kama namna hii. Unaweza na yenyewe ukabadilisha rangi ukabadilisha ikaonekana rangi tofauti. Ngoja tuweke hapa dark yellow kama ipo hii rangi. Okay. Dark yellow. Ado sidhani kama. Okay, hivyo ndo namna ambavyo Font Awesome unaweza ukaziunganisha kwenye project yako kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hope kama umeenjoy hapa na umeelewa vizuri, naomba usisahau kusubscribe ili uweze kupata update zingine, kwa sababu huko vitu vinavyokuja ni vitu amazing. Tutaenda kutengeneza project, tutaenda kutengeneza application ambayo tunaweza tukainstall kwenye simu, pia tutajifunza na vitu vingine na zaidi na zaidi. Kwa sasa, kwa leo niishie hapa.